Tunataka church ambayo inaweza ikacondemn vitu ambavyo vina serikali inafanya. Ukiona mtu amefanya kitu kibaya, mwambie amefanya kitu kibaya. Ukiona mtu amefanya kitu kizuri, msifie. Mwambie bana, umefanya kitu kizuri, au sio bana? Lakini ukiona kama kwa mfano kama sahii serikali, pesa zimepotea kwa serikali ni nyingi sana. Pastor Kiengei ndio mtu wa kwanza ambaye anastahili kuwa anaikemea hiyo.
Ndio.
Hajazungumza.
Maana ni mchungaji kabisa.
Hajazungumza. Kwa hivyo kitu ambacho kinatokea hapa kwamba watu wanatokea kuamini sasa kwamba yale madai ambayo yamekuwa yanamwandama kama ni ya ukweli.
Na kuna kitu alisema kwamba yeye hata imkaribisha mwanasiasa na hataweza kuhubiri mwanasiasa akiwa mbele ya kanisa. Leo imeonekana ni tofauti sana, amehubiri.
Sasa si amefungua kanisa kufanya biashara? Na si amefungua kanisa kufanya biashara? Alafu rais ameenda amemtolea hela, simeona milioni 3 kila mwaka.
Amesema atakuwa anampa milioni 3 every year.
Kwa miaka 3 hiyo ni milioni 9. Si ashakafunga watoto wake, ashawapanga wako vizuri. Wajinga ni wafuasi ambao wanamfuata tu. Hao ndio wajinga. Na mimi nakwambia ukweli.
Kwa hivyo nchi inapotea kabisa.
Sio nchi inapotea. Sio nchi inapotea, nchi sasa iko vizuri. Sasa kila mtu si ni Sifuna. Sasa kila mtu ni Sifuna, kwa hivyo tukishasema kila mtu ni Sifuna, nchi iko vizuri. Lakini wale ambao wachache wamepotea ni wale ambao wanamfuata huyu mchungaji na wale ambao wanamfuata Ruto. Ruto atakupeleka wapi?
We,
Ruto anakupeleka wapi?
Hiyo inaitwa wapi tafsiri?
Nini? Sasa ni vitu vinaonekana kabisa. Oh, hujaona?
Viko kwa mtandao.
Hujaona?
Viko kwa mtandao.
Alafu ukimfuata Ruto, yani acha nikwambie, kama una rafiki yako ambaye anasupport Ruto, ana uwezo wa kukuwekea sumu kwenye chakula.
Hali. We,
Sasa ukimwona mtu kama Kiengei anasupport Ruto na yeye ni mchungaji, ana uwezo wa kuwapeleka hawa wafuasi wake wote jehanamu. Haki ya Mungu nimekwambia tena.
Naumiza sana. Jana Sifuna alikuwa Kakamega. Kumewaka kinoma sana.
Sio kwamba alikuwa Kakamega, sema amesimamisha nchi nzima. Hajakuwa Kakamega. Huo ulikuwa huko mkutano wa Kakamega. Ulikuwa mkutano wa nchi nzima.
We,
Wewe umemwona Kakamega ya Sifuna jana? Hajakuwa Kakamega.
Hiyo
Sifuna amekuwa ame hold rally ya Kenya nzima.
Hakuna anayemfikia kwa hiyo.
Nani? Umeona nani? Isipokuwa Raila Odinga, toa Raila Odinga. Nitajie mwanasiasa mwingine ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo.
Jalango.
Wacheki, tuheshimiane. Tunaongelea vitu vya msingi.
Mwanasiasa huyo.
Tuheshimiane, tunaongelea vitu vya msingi. Tukiongelea vitu vya msingi, acha kuleta vitu vya mchezo mchezo. Umenipata? Huwezi leta Jalango wakati tunaongelea mtu kama Sifuna.
Sio mtu au?
Sasa unamtajaje Jalasi kwenye conversation ya Sifuna? Unamtajeje? Wewe jana si nimekupa mtihani, umeenda ukaufanya. Enda kwenye Google saa hii, una simu yako kama nikutumie yangu. Type, enda kwenye Google saa hii type Sifuna, alafu type Jalango. Uone video ngapi za Jalango zinatokea. Ni video za comedy akiwa Churchill Show na radio.